Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Yes, habari gani tena wapenzi wafuatiliaji wa makala hii ya Hot News TV. Napenda niweke tena ndani ya channel yangu kabisa hii ambayo inakuletea zile updates kali, story ambazo zinahusu hawa master wetu hapa Tanzania, kutokana na vile vitu ambavyo vina trend. Siku leo bana namzungumzia Chibu Dangote bana, kutokana na kitu ambacho amefanya imekuwa ni gumzo sana kwa mashabiki, pia kwa wale wote ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz. Bana, mambo mengi yanatrend kwenye social media kwa kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz amekuwa akipiga show sehemu mbalimbali za hapa Tanzania lakini na Afrika bana. Kwa kipindi hiki Diamond kwa kweli ni zamu yake, moto na waka. Diamond bana anafanya show kubwa sana na kuzingatia bana yeye ni kiongozi wa kundi nzima ya Wasafi bana, Wasafi Festival, ambapo kwa jana hapo alikuwa anakinukisha pande zile pale za Madagascar huko, alikuwa na show kubwa ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaifanya. Lakini bana Diamond Platnumz bana imekuwa ni gumzo sana kwenye upande wa mahusiano yake bana. Chibu Dangote ni mtu ambaye ametoka na wadada wengi tena warembo sana. Lakini inakuja kusikitisha Chibu Dangote mahusiano yake bwana kwa sio ya kudumu. Chibu bana hajawahi kudumu na mwanamke zaidi ya miaka miwili, zaidi ya Wema Sepetu naweza kusema. Wema Sepetu ni mtu peke yake tu ambaye alidumu muda mrefu sana na Chibu Dangote. Sijui atolewe kwa sababu labda alikuwa ni mwanamke wa kwanza alivyokuwa star Diamond Platnumz, au alikuwa limbukeni kipindi kile nini mpaka alidumu sana na huyu bidada Wema Sepetu bana. Lakini unajiuliza kwa nini nimezungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz bana? Nimezungumzia kutokana na vile vitu ambavyo vina trend sana hizi siku mbili hizi bana. Kama hujui bana, Diamond Platnumz bana yupo kwenye New Cup bana. Inasemekana kwamba ana mahusiano mapya bana. Watu wanajiuliza tena imekuwaje Tanasha, imekuwaje nini bana? Ndio hiyo bana. Story yenyewe ndio hiyo ambayo nimekuletea hapa ndugu mtazamaji bana, kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media ambavyo vinamhusisha huyu Chibu Dangote bana. Kwenye safari yake ya mapenzi bana, Chibu Dangote bana, baada ya kuachana na huyu bidada Zari the Boss Lady bana, tulitegemea pengine labda Chibu bana atatulia baada ya kumpata huyu Tanasha bana pande hizo za Kenya huko, lakini mambo inahisi inakuwa tofauti kabisa. Pengine tunajiuliza kwamba Chibu ana tatizo gani? Chibu kwa nini ukoje hivyo? Mbona atulii na wadada afu wadada wote ambao anapata walikuwa ni wazuri, lakini bana anaonekana ni mtu ambaye wachapa ilale, mtu wa kuacha na kupenda bala. Lakini kitu ambacho kimehappen siku ya leo, ndugu mtazamaji, nimekusogezea hii exclusive ambayo inamhusu Chibu Dangote. Basi kabla sijaanza na hii habari bana, kama hujasubscribe fanya kusubscribe ili tuende na habari, lakini pia usahau kudraw comment yako hapo bana. Mambo ni mengi, muda ni mchache, huwa napenda kusema hivyo ndugu watazamaji, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa makala hii ya Hot News TV. Basi nakuja kama hivi hapa bana. Zikiwa zimepita siku tatu bana, kuna picha ambayo imeweka utata sana kwenye social media ambayo inamuhusu Chibu Dangote pamoja na mwanadada huyu maarufu kama Lulu Diva bana, presenter wa redio huyu kama mtakuwa mfahamu bana, ndio huyu sasa. Inasemekana kwamba kwa kipindi hiki bana wapo kwenye mahaba mazito makubwa sana na huyu Chibu Dangote. Lakini kwa kipindi hiki tena bana, ikumbuke kuwa shemela wetu maskini Tanasha Donna ndo mjamzito bana, yupo huko pande za Kenya huko akiwa anajisikilizia kama kujifungua. Lakini bana Chibu Dangote bana amekuja na mengine tena mapya, ambapo tumeona kuna picha ambazo zina trend kwenye social media ambazo zinamuonesha huyu Chibu Dangote akiwa na madada bana, Lulu Diva ambaye inasemekana kuwa ni mpenzi wake kwa kipindi hiki sasa ambaye anatoka naye. Lakini bana Chibu Dangote bana, baada ya kuvuja hizo picha Diamond bana kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, amepost caption moja na kuandika ujumbe ambao kwa kweli bana kama ninajitetea bana. Chibu Dangote bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yake na kuandika caption kwamba sina mahusiano naye, kwamba na tuheshimiane kwa wale wote ambao mnasambaza ujumbe wa kise. Akaishia hapo bana, kama nataka malizie tu si moja hivi kama kutukana bana. Na kusema Chibu Dangote na kusemekana kwamba mwanadada huyu bana amekuwa na mahusiano naye kwa kipindi hiki ambapo Tanasha Donna bana yuko pande zile za Kenya bana, kama ametoka naye mwanadada huyu amemtumia. Inasemekana kwamba Chibu amempitia pitia, lakini Chibu kama alikuwa anapoza tu, lakini amepita. Lakini imekuwa tofauti tena kwa mwanadada huyu bana Amenasa kwenye penzi la Chibu Dangote kama amemganda kama ruba na kuanza kumpenda huyu Chibu Dangote, na Chibu ndipo amtaki sasa, wakati dada wa watu bana amekolea na kumpenda ipasavyo bana. Muone mambo yanavyokuwa bana. Chibu bwana, Chibu bana, sio Chibu bana ana nini bana, sio anawapa nini, sio na penzi la asali bana. Dada zetu akinata kwa Chibu bana wananata, hata akiwabwaga lakini bado wanazidi kumpenda, wanazidi kumshobokea Mnyamwezi bana. Kama kina Official wote hao wameyapitia Diamond Platnumz, lakini bado wanazidi kumpenda. Majungu nini kwa kina Tanasha, wanamponda Tanasha, lakini ashatoka nao, lakini amewaacha. Umeona bana wote wakina Mnana Diamond bwana amepita nao, lakini bado wanazidi kumpenda bana. Lakini bana Diamond amekana kabisa kwamba yeye hana mahusiano na huyo bibie, lakini picha zenyewe ndo zinawaashiria kabisa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini sio Diamond peke yake ambaye amekana, pia kuna huyu bidada bana dada yake na Chibu Diamond ambaye ni Esma Platnumz bana, ameonekana bana naye amekerwa na hicho kitu bana, kukana kabisa kwamba kaka yake bana atoki mapenzi na huyu Lulu Diva bana. Mimi naweza kusema bana usimkatalie mtu kwa sababu bana Esma Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anakataa kabisa kwamba kakake ana mahusiano na huyu Lulu Diva. Huwezi kujua bana Chibu bana ni sukari ya warembo bana. Lakini unasema pia umaarufu wa Diamond Platnumz pengine ndio ambao unafanya kwamba aonekane kwamba Diamond ni muuni, Diamond anatoka na watu wengi, kwa sababu ukiangalia kwenye stage zake bana, kuna watu ambao wanamkatia mauno Diamond, watu ambao ni warembo kuwazidi hata wapenzi wake ambao Diamond Platnumz amepita nao. Kwa mtu ambaye anakuwa na mahusiano na Diamond bana, nitakiwa ni mtu ambaye au na roho ya chuma bana. Huwezi kuvumilia mpenzi wako bana anamkatia mauno mme wako mbele za watu pale, anamshika sehemu ambazo haistahili amshike, ndio umshike wewe, lakini anashikwa bana, inakuwa ni vibaya tena ukizingatia kwa kipindi hiki ambapo mwanadada Tanasha Donna ni mjamzito, umeona nitakiwa mjamzito bana asiwe na stress. Akisikia tena mambo haya kutokana na video ambazo zina trend kwenye social media ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na huyu tena Lulu Diva, kwa kweli inaweza kusababisha vingine tena ambavyo vikatokea, sababisha pengine tena ujauzito labda ukawa na matatizo kisa mambo haya ambayo yanaendelea kwenye social media ambayo kwa kweli ni mahaba mazito mazito ya Diamond Platnumz pamoja na huyu Lulu Diva bana. Lakini bana Diamond ni mtu ambaye mahusiano yake anapenda kukataa sana alivyokuwa na mahusiano na mtu mwingine. Hata kipindi kile ambapo alikuwa anatoka na Hamisa Mobetto, Zari alimuuliza kwamba bwana, nasikia unatoka na Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz alikataa kata kata kwamba hana mahusiano. Lakini baadaye tena mimba ndio ikaja kumuumbua Diamond Platnumz, mambo akawa yako hadharani hadharani. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Lulu Diva na yeye Diamond bana amekataa. Uthibitisho wa picha za mahaba mahaba ndio huu hapa umetokea. Lakini ndio hivyo bana, mapenzi mazito sana, lakini tunajifikiria sana kwa huyu dada yetu bana Tanasha Donna. Akiziona hizo picha anajisikiaje maskini? Na labda ndio maana Zari the Boss Lady naye aliachana na Diamond kwa sababu ya mambo haya haya kusalitiwa salitiwa bana kutokana na Chibu Dangote kupendwa na wanawake wengi wa Kitanzania. Sio amewapa nini dada zetu wanaamua kumganda Chibu na kumpenda ipasavyo bana. Sijui bana, ndio hivyo bana. Chibu bana, Chibu atupe siri bana na wanaume wengine bana, sio na wafanyaji warembo mpaka watazidi kumpenda kumganda kama hivyo bana. Haikuwa rahisi bana. Kwa mfano kama huyu Tanasha Donna. Sikia bana, kwa Diamond alikuwa anatoka na Wema, alikuwa anatoka na Zari, alikuwa anatoka na nani. Kwa mwanamke mwingine bana, hata hapo mimba angesita kumbebea, lakini bana Tanasha Donna ameonekana ame fall in love kabisa mpaka akaamua kumbebea mimba sasa huyu Chibu Dangote, mpaka saizi anakaribia kumzalia mtoto. Lakini tena mambo yamebadilika tena bana, Chibu bado tabia yake inaonekana hapa na pale tu demdem nini, masista du bado anawapitia ipasavyo bana. Kondo kama hivyo pia tunahofia tena bana, isije kawa tena kama Zari tena ya Tanasha Donna naye akaisha kuzalishwa na Chibu Dangote, mambo akaendelea hivyo hivyo akaendelea hivyo tena akamtelekeza tena ameanza na warembo wengine. Maana kitendo cha kuondoka tu bidada huyo kwenda Kenya kujipumzisha na swala lake la ujauzito, mambo yameanza kubadilika Tanzania huku tunamuona tena Chibu yupo na wadada bana stejini huko wadada wanamdandia, ndio kina Lulu Diva hao wanamshika sehemu ambazo sio za kushika. Hata kama bana ni usanii, lakini mambo mengine bana yanavuka bana, inakuwa hayaleti maana bana.
Huyu nani mwanamke, kwa namna nyingine Tanasha anaweza kujisikia vibaya kwa kitu ambacho kinaendelea kati ya yeye na Lulu Diva bana. Lakini ndio hivyo bana, ya Mungu mengi, japokuwa wifi yake amemtetea Esma Platnumz kwamba Diamond bana hatoki kimahusiano na huyu Lulu Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naye japokuwa Lulu Diva bana ameandika maneno fulani hivi kama watu wanabomoa ndoa ya Diamond, hawapendi maendeleo ya Diamond. Hivyo bana, maneno yote hayo Esma Platnumz nasi alikuwa anampoza wifi yake bana kwamba asisikie maneno ya watu bana, watu wanapoza tu, wanaingilia vitu ambavyo havina uhakika. Lakini bana ndio hivyo bana, lisemwalo lipo kama alipo litakuja bana. Kwa tunasikilizia, je, kweli Diamond Platnumz ana mahusiano na Lulu Diva bana, na dada yetu shemela wetu atakuwa amembwaga? Basi haya ni machache tu ambayo yanakuwa na trend kwenye social media. Mpenzi mfuatiliaji wa makala hii ya Hot News, napenda kutakia siku njema na siku yenye baraka kabisa. Bye.